Wa ukaa, sijui nini, vyote hivyo, vyote utakavyoviita, lakini ni vitu ambavyo vinatokea kwa kiwango kikubwa katika uzalishaji na matumizi ya nishati, na vinapelekea hasa hata kuharibu tabaka wanaita ozone layer, ambayo yenyewe inazuia mionzi mibaya kutoka kwenye jua kuja duniani. Sasa ile tabaka likiharibika, ile mionzi mibaya inakuja kwenye dunia yetu, ndio inaleta madhara. Sasa kunakuwa kuna kuongezeka kwa joto, kuna yaani kila kitu kinabadilika, mara ukame, mvua hazitokei, vyote nafikiri nyinyi wataalamu, watu wa mazingira mnajua. Kwa hiyo ni vizuri kuzungumzia masuala ya renewable energy kwa sababu tumeshasikia kwamba ni nishati ambayo ni safi na haileti madhara sana kwenye dunia yetu. Na kama hiyo ya pili ni hiyo kwamba hii emissions karibu theluthi mbili, 2/3 ya greenhouse gas emissions zinatoka kwenye energy sector, shughuli ambazo binadamu anafanya hasa kwenye masuala ya nishati. 2 ya 3 inasababishwa na matumizi na uzalishaji wa matumizi ya nishati. Na kwa sasa hivi kwa takwimu zilizopo ni kwamba karibu watu zaidi ya watu bilioni 1 hawana umeme. Yaani katika dunia nzima. Dunia sasa hivi ina watu bilioni 7.8. Bilioni 7.8. Labda kaongezeka kidogo kwenye, kwa sababu tumetoka kwenye sensa yetu na sisi tumeongezeka, hizi takwimu za nyuma kidogo. Kwa hiyo katika watu bilioni 7.8, watu bilioni 1 hawana access ya umeme. Kuna vitu viwili, kuna access na connectivity. Access ina maana kwamba hata kama huna umeme, lakini umeme umepita kwenye eneo lako. Sasa watu bilioni 1 dunia nzima hakuna mfumo wote wa umeme ambao umepita kwenye maeneo yao. Ina maana swala la umeme kwao halipo. Na karibu watu bilioni 3 wanategemea matumizi ya nishati za tungamotaka katika kuna ni kama source ya nishati hasa kwenye kupikia. Tulizungumzia hapa tungamotaka. Tungamotaka ni kwa definition ya moja kwa moja ni kuni, mkaa, vitu vya namna hiyo. Tutaja magunzi ya mahindi, pumba za mpunga, vyote hivyo unaweza ukavitumia kama nishati. Sasa hiyo ndio tunaita tungamotaka. Lakini kuna tungamotaka ngumu, ndio hizo tunaita solid biomass. Lakini vile vile kuna tungamotaka ambazo ni za liquid, hasa kwa mfano mafuta yanayotoka kwenye mimea ambayo na yenyewe unaweza kutumia kama chanzo cha nishati. Kwa mfano hapa nyuma nyuma kuna kitu kinaitwa jatropha, sio kama mlikisikia. Na yenyewe ile ilikuwa sasa ile ni liquid, ni tungamotaka ambayo ni maji maji, liquid biofuel tulikuwa tunaita. Lakini ni sehemu ya hiyo tungamotaka. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni kwamba kwa sababu kumekuwa na uzalishaji na matumizi ambayo sio endelevu ya hizi nishati, yanasababisha uharibifu wa mazingira na hata kuleta athari kwenye afya zetu. Hapa kwenye renewable energy nafikiri Nyanda alieleza definition zile vizuri kabisa kwamba ni nini, kwamba matumizi unavyotumia, lakini chanzo cha kuzalisha ile energy, ile nishati kinazidi kuongezeka. Hiyo ndio inaitwa renewable. Kwa mfano jua, unatumia jua, unaweza kutumia kuzalisha umeme, ukatumia kufanya nini, lakini jua ile bado lipo na inaongezeka. Kwa hiyo haitoa definition nzuri. Na kuna vitu hapa alivitaja Nyanda vile vile, na mimi ningeweza kuvirudia kwa kiasi fulani kwamba hizi fossil fuel hizi ni nishati, kwa mfano makaa ya mawe, mafuta na gesi ni nishati, lakini sio renewable kwa sababu makaa ya mawe unayachimba, ukishayachimba ukishaondoa pale. Hata gesi Ukishaivuna gesi umemaliza, tofauti na jua au upepo au maji kwa baadhi ya maeneo. Kwa hiyo hizi fossil fuels sio renewable energy. Inaweza ikawa ni nishati labda kama alternative na nini, lakini sio renewable kwa sababu zenyewe zikitoka zimeisha. Alafu kuna kitu kingine, kuna hizi gesi. Gesi nazo lazima tuzitofautishe. Tukisema matumizi ya gesi kwenye kupikia, kuna hii gesi ambayo inaitwa LPG ambayo ndio tunatumia sana majumbani. Ile gesi ni product, ni byproduct ya uzalishaji wa petroli, na ile gesi inatoka nje, tuna import, tuzalisha hapa Tanzania. Kwa hiyo hatuna, yani kwa mfano Tanzania ile LPG hatuna, tunaagiza kutoka nje, lakini natural gas tunayo. Natural gas tunayo na baadhi ya maeneo wameshaanza kutumia. Kwa mfano Mtwara niliona kuna pipe zinapita wanaunganisha kwenye nyumba, naambiwa hata Dar es Salaam kuna baadhi ya maeneo, sijajua ni wapi, sijui Mikocheni, sijui wapi, Mikocheni Kijitonyama, yeah. Wame nani. Sasa ile wanachofanya ni wanaita compressed natural gas. Kwa hiyo wanakuwa kuna centralized system ambayo wanaicompress alafu wanaitawanya kama mfumo kama wa maji. Kwa hiyo ni tofauti. Hii nyingine ni petroli, petroleum product. Hii nyingine ni gesi asilia, natural gas. Utofauti wake ni kwamba hii moja ukishazalisha petroli, wakati wanachakata petroli wanapata by product, ndio tunaletewa hiyo, tunanunua kutoka nje. Hii nyingine ni ya kwetu hapa hapa. Kwa hiyo ukiendelea zaidi ni kwamba kutegemea LPG wakati mwingine inakuwa sio salama sana, kwa sababu inapanda bei kulingana na bei ya mafuta yanavyopanda. Kwa sasa hivi kuna mzozo huko wa Ukraine, mafuta yanapanda, lazima na gesi nayo itapanda. Lakini natural gas tunaizalisha hapa hapa, inategemea gharama zake ziwe chini. Lakini kuna issue ya investment cost ambayo hata Nyanda alizungumzia kwa kiasi fulani. Wale wawekezaji wanaokuja kuwekeza kuzalisha hiyo gesi lazima wapige mahesabu yao ya kurudisha zile faida ndio waweke bei. Kwa hiyo inategemea jinsi gani, mikataba gani tuliingia nayo ili kuifanya bei iwe nzuri au bei imuumize mtumiaji. Okay. Kwa hiyo hizi fossil fuels zote wakati zinatengeneza nishati mara nyingi zinatoa hizo greenhouse gas ambazo tumezitaja hapo. Kuna carbon dioxide, kuna methane, kuna nyingine nyingi nyingi. Sasa kwenye vyanzo, I mean vyanzo vya renewable energy, kwenye presentation ya Nyanda alivitaja vichache, lakini nitavirudia. Kwa mfano kuna solar ambayo ni solar ndio inajulikana sana kwa sababu solar tena kwa kwetu huku tuna bahati, tunapata jua takriban masaa 12. Kuna maeneo mengine hawapati jua muda wote. Ndio maana nasema kwamba nchi za kwetu huku kuna potential kubwa ya kutumia nishati kutokana na solar, kwa sababu solar ipo masaa 12, unaweza ukazalisha nishati kubwa tu. Na kama alivyosema Nyanda, sasa hivi kuna pale Kigoma tayari kuna 5 megawatts. Kuna mwekezaji anazalisha 5 megawatts na anauza kwenye grid, anauzia TANESCO. Kwa hiyo tunategemea miradi kama hiyo ikiwa mingi itasaidia sana kuondoa matumizi ya nishati ambazo sio safi, kwa sababu ukiweza kuzalisha umeme kutoka kwenye sola, ina maana wewe unakuwa umepata nishati ambayo unakuwa umeme umetoka kwenye chanzo cha nishati ambayo ni renewable, yani nishati ya kujadidika. Alafu solar technology ziko nyingi ambazo zinaweza zikatoa joto, hata vile vile kupoza ya, na umeme kama nilivyosema, na nishati kwa ajili ya kupikia kama tulivyozungumza, ziko teknolojia hiyo. Alafu kuna wind, upepo. Upepo nao unaweza ukatoa, ni renewable energy, unaweza ukatoa nishati ambayo ni ikatumika. Kwa mfano tunajua zile wind, solar windmill zile za kwenye kunani, kwenye visima vya maji nafikiri unakuta inazunguka, ikizunguka ina pump maji yanatoka.
Baada ya kutumia mkono kupampu, unaweza kutumia. Sasa ni mfumo ule ule kwamba upepo unazungusha ile turbine, upepo ukiwa mkali na turbine na, I mean, windmill inaenda inazungusha turbine ambayo inazalisha umeme. Na upepo, sehemu kama ina upepo, hatutegemei kwamba upepo unaisha. Ndio maana kuna maeneo yanajulikana kabisa kwamba Singida kuna upepo mkali. Ukienda sehemu kama wapi, kuna mahali ukuta wanaweka vibao kabisa, kama maeneo ya Same nafikiri. Maeneo hayo na tafiti zilishafanyika kuweza kuzalisha umeme, lakini nafikiri sijajua ziliishia wapi, lakini kuna tafiti kadhaa ambazo zinaendelea. Na sisi kwa Tanzania tuna potential hiyo ya kuzalisha umeme au nishati kutokana na upepo, na upepo ni moja ya chanzo cha nishati jadidifu. Vile vile kuna ile wameita geothermal energy, ni joto ardhi. Joto ardhi nayo unaweza ukazalisha umeme kutoka na joto ardhi. Kwa Tanzania nafikiri bado, labda Nyanda angetueleza, lakini kwa Kenya najua wanazalisha umeme wao kwa kiasi fulani unatokana na chanzo cha joto ardhi ambayo liko chini ya ardhi ya dunia katikati huko. Kuna maeneo ambayo yanatoa joto ambalo ile joto unaweza ukalichakata ukapata umeme. Vile vile kuna hydropower ambayo ni renewable energy source, ingawa hapa kuna debate kidogo kwenye hydro. Wanasema ukishakuwa labda mradi mkubwa sana unaweza ukasababisha labda ukaharibu mazingira, ukafanyaje, ukakata miti kwa ajili ya kutengeneza. Kwa hiyo ile swala la ujadidifu linakosekana. Kuna debate ya namna hiyo inaendelea, lakini kama unazalisha umeme kwenye renewable, kwenye hydro, mara nyingi tunaiconsider kama ni chanzo jadidifu. Vile vile kuna bioenergy. Sasa bioenergy ndio ile biomass energy, na yenyewe inaweza ikawa renewable, inategemea jinsi gani umeitumia. Kwa mfano kama unazalisha mkaa au unakata kuni kwa ajili ya kupikia au mkaa, lakini kile chanzo chako umekifanya kimekuwa endelevu, kwa maana unakuwa na utaratibu wa uvunaji mzuri, unapanda miti, unavuna, unatumia teknolojia za kuzalisha kama matanuri bora, yani inakuwa chanzo hakiishi. Alafu huku ukiendeleza huku mbele unatumia majiko sanifu, unatumia kidogo, yani huo mnyororo huo unaofanya ile biomass inakuwa renewable, inakuwa jadidifu. Kwa sababu tumesema jadidifu ni ile hali ambayo inafanya unatumia wakati kile chanzo hakiishi. Lakini ukishaona tu unatumia na chanzo kinaisha, hiyo sio jadidifu. Ndio maana mkaa mara nyingi unakosa sifa hiyo sehemu nyingi, kwa sababu unaangalia sasa hivi matumizi ya mkaa yanaongezeka, lakini mkaa unatoka mbali. Zamani mkaa ulikuwa unatoka Kibaha sijui, lakini sasa hivi hamna, unatoa mpaka Singida. Kwa hiyo ule ujadidifu unakuwa haupo. Lakini kama ingekuwa kuna uendelevu kwenye uvunaji, uzalishaji na matumizi, basi hata bioenergy, biomass energy nayo inakuwa ni chanzo cha nishati jadidifu. Sasa hiyo imekuwa ni shida. Kwa hiyo tukitumia hizi renewable energy ambazo mara nyingi zinakuwa hazina emission, zitasaidia katika kutunza ile ozone layer nilikuwa nawaambia, ile tabaka ambayo linahifadhi miale mibaya ambayo inatoka kwenye jua. Kwa hiyo hiyo ni moja. Alafu vile vile renewable energy mara nyingi hazina ile wanaita pollutants ambazo tunazipata kwa kutumia nishati nyingine. Kwa mfano ukitumia kuni au mkaa, sasa kuni ina maana tayari kuna particles ambazo unazivuta ambazo zinaweza zikakuathiri afya yako. Kuna takwimu zimekuwa zikitolewa hivi karibuni kwamba kwa Tanzania karibu watu sijui elfu ngapi wanakufa kila mwaka kwa sababu ya kuvuta hewa chafu wakati wa kupikia, wakati wa kupika. Kwa hiyo tukitumia renewable energy Ina maana tutaepuka swala hilo la kupata matatizo ya afya. Na renewable energy mara nyingi inakuja katika gharama nafuu. Kwa nafuu kivipi? Kwa mfano ukishakuwa na ukiinstall solar system kwa mfumo ule ambao nilikuwa nausema, aidha kwa ajili ya kufanya shughuli yoyote, ina maana ulipi tena. Sasa hivi unakuta ukitumia umeme unalipa kila siku, au ukinunua kitu unalipa, lakini ukiinstall solar ina maana wewe ulipi, unakuwa unaendelea kutumia tu kwa sababu ile jua silipo. Yeye unachotakiwa ni kuimaintain tu ile solar system yako basi. Na lifespan ya hizi kama solar mara nyingi ni zaidi ya miaka 30. Kwa hiyo unakuta wewe ulipii tena kwa muda wote. Hiyo ndio inakuja kuonyesha kwamba ukishatumia hiyo basi una gharama inakuwa nafuu. Alafu vile vile kuna masuala ya employment. Ukianzisha mradi wowote ambao ni wa renewable energy, lazima utaleta ajira katika sehemu husika. Kwa mfano, nitatoa mfano, kama unaanzisha, mimi nafikiri wengi tunajua mini grids. Hii mitambo midogo ya kuzalisha umeme ambayo unaweza na wengine tumeizungumzia hapa. Ukiwa na project ya namna ile kwenye kijiji, lazima kijiji kitanufaika, watu watapata ajira pale kwenye wakati unafanya design, wakati unafanya installation. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni chanzo cha ajira vile vile. Alafu uzuri wa renewable energy unapatikana kwa kila mtu. Yaani kwa mfano jua lipo, upepo upo. Swala ni wewe kupata uwezo wa kutumia, kuchakata, kupata umeme. Lakini nishati nyingine kama zile za fossil za nini zile, sio kwamba unaziona hivi. Lazima ufanye utafiti, ufanye nini. Kwa hiyo sio kila mtu anaweza akafanya hiyo. Lakini kama jua unaweza ukaamua ukaitumia. Kwa hiyo benefit nyingine kabisa ni security. Yaani ukitumia renewable energy. Kwa mfano sasa hivi tumesema Kigoma tuna 5 megawatts. Lakini kuna nchi kama India. India wana mtambo una megawati elfu ngapi? Una megawati nyingi, kwa sababu una megawati nyingi sana kuliko hata hii tunaifanya Mwalimu Nyerere. Ni megawati 100,000 kama sikumbuki vizuri zile figure, lakini wamezalisha umeme mwingi sana kutoka kwenye solar. Kwa hiyo ule umeme wao unafanya uweze kufanya mambo yote, unaweza ukapikia, ukafanya chochote kile. Kwa hiyo hata kama gesi inapanda, sio ya kuagiza kutoka nje, unaachana nayo, nyinyi mnaendelea kutumia umeme wenu ambao mnauzalisha wenyewe, kwa sababu chanzo kiko pale pale, lakini tegemei mtu, yaani jua huwezi kwenda kulinunua kwa mtu, jua lipo. Kwa hiyo ukitumia renewable energy, natoa mfano wa jua kwa sababu ndio lipo na tunalielewa kwa haraka, unakuwa na uhakika wa nishati yako. Sasa hapa nitawapitisha kwenye mifano ya renewable energy projects. Hapa huu ni mfano wa kwanza. Hapa ilikuwa ni tuliunganisha hii project, tulishiriki kwa kiasi fulani kwenye kijiji kinaitwa Huzi. Hichi kijiji kiko wilaya ya Chamwino, Dodoma. Ni mradi wa kilimo, wanalima, wana shamba la maembe. Sasa sisi tukaungana nao katika kuweka hizi teknolojia. Pale tumefunga mfumo wa sola wa kilowati 12. Sasa hii kilowati 12 ina uwezo wa kupampu maji lita 18,000 kwa saa moja. Yaani kwa kila saa moja anapampu lita 18,000. Na vile vile kuna mfumo wa umwagiliaji wanaita drip irrigation, ambapo yani sio umwagilia ile unatawanya eneo lote, unamwagilia sehemu husika. Kwa hiyo tumefanya drip irrigation kwenye eka 25 na bado tunaendelea kushirikiana na wilaya ya Chamwino pamoja Na huu mradi kuweza kuhakikisha tuna develop huu mfumo katika eka zote 700. Jumla ya eka zilizopo ni 700, lakini so far tumeshaweka eka 25 na inafanya vizuri sana, kwa sababu kabla ya kuweka hii system walikuwa wanamwagilia kwa muda wa masaa 3 tu kwa siku, kwa sababu ya walikuwa wanatumia generator kupump maji kwenda kwenye sehemu fulani, na sehemu nyingine mbali inabidi mtu abebe kwa ndoo. Kwa hiyo walikuwa wanatumia hela nyingi kwanza kuhakikisha kumwagilia yale maembe ya kwenye shamba lile, afu pili walikuwa wanatumia, okay, kulikuwa na cost mbili ya nguvu kazi ya kuwalipa watu pamoja na diesel ya kununua kutia kwa kwenye generator. Lakini baada ya kufunga hii solar sasa hivi, yani unaweza kumwagilia eneo lote bila extra cost. Yaani ile tu kuna investment cost ambayo ilitumika kuweka hii system, lakini sasa hivi wanaioperate bila shida, na ndio maana sasa hivi wanaweza sasa kuna mpango wa kuongeza kwenye eka 200 na baadaye itaenda 700. Kwa hiyo ni mfano tu wa renewable energy au nishati ya kujadidifu, jinsi ambavyo zinaweza zikashirikiana na sekta nyingine. Sasa hapa ni swala la nishati na kilimo. Unaona jinsi gani ambavyo sasa renewable energy inaweza ikasaidia katika sekta ya kilimo vile vile. Vile vile kuna project nyingine ambazo ni za umeme. Mfano hii inayoonyesha hapo, ile picha ya kule mwanzo pale ni hybrid system ambayo tulifunga katika kijiji kimoja kinaitwa Kibindu. Hichi kijiji kiko wilaya ya Chalinze, mkoa wa Pwani, ambapo ile hybrid system ina mifumo miwili. Kwanza ina mfumo mmoja wa kutumia biomass, kwa hiyo ina gas, ile tunachokiona pale kile kinaitwa gasifier. Ile gasifier yenyewe inachakata tungamotaka, na tungamotaka tunayotumia pale Kibindu ni magunzi ya mahindi. Kwa hiyo inachakata magunzi ya mahindi, yanatoa gesi. Ile gesi inaenda inasukuma engine ambayo inatoa umeme. Lakini hii tumecombine na solar. Kuna solar ya kilowati 20 ambayo sasa zote zimekuwa synchronized, yani zinafanya kazi kwa pamoja. Zinafanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo unakuta na zote ukiangalia sasa zote ni renewable. Kwa mfano, kwa sababu hata yale magunzi pale wanalima sana mahindi. Kwa hiyo kila mara kulima mahindi yale magunzi yanakuwaga ni uchafu. Kwa hiyo yale magunzi sasa hivi baada ya kuwa uchafu yanakuwa ni malighafi ya kuzalishia umeme. Na sola kama nilivyoeleza, sola ipo, jua lipo pale pale. Kwa hiyo sasa hivi huu mradi unasaidia kile kijiji kwanza kwenye umeme, pili kwenye kama ni chanzo cha ajira. Kwa hiyo unakuta wajasiriamali nao wanapata fursa ya kuweka vitu mbalimbali kama saluni, labda vioski kwa ajili ya watu kupata mahitaji yao, vinywaji, au siku hizi kuna watu wanapenda sana mpira, kwa hiyo unakuta kuna vioski, vibanda vingi vya kuonyesha mpira, lakini kwa sababu kuna nini? Kwa sababu kuna umeme. Na kitu kwa hapa nilichotaka kusisitiza ni kwamba umeme huu unatokana na nishati jadidifu. Na vile kuna maeneo mengi tumefanya kwa hizi solar system za kwenye nyumba na tumefundisha technician mbalimbali. Lakini hapa nitaka kueleza zaidi kuhusu aina mojawapo ya ambapo renewable energy inaweza kutumika. Hapa ni kwenye kijiji na huu umeme unasaidia watu kaya kama 200. Hapa magunzi yanatumika na umeme jua unatumika kwenye kuzalisha umeme. Vile vile unaweza kutumia nishati za kujadidika katika kutunza mazao. Kuna kitu kinaitwa solar dryers. Hii solar dryer zinatumia nishati ya jua kufanya mazao yasiharibike, yakae kwa muda mrefu. Kwa mfano, ukiwa na nyanya, ukiwa na mboga za majani, dagaa, sijui mihogo, unaweza ukaikausha kutumia hizi solar dryer ambazo zinatumia nishati jadidifu kutoka kwenye jua na zikakaa kwa muda mrefu. Uzuri wa kutumia solar dryer hizi ni kwamba Chakula kile kinakuwa hakipotezi virutubisho. Kwa hiyo virutubisho ambavyo ungevipata kwa nyanya ambayo umeitoa shambani, ukikausha kwenye dryer za namna hii, unapata virutubisho vile vile hata ukija kuitumia baadaye. Haya makaushio yanachofanya ni kuondoa tu maji kwenye chakula na kuyafanya yasiharibike, kufanya hizi chakula kisiharibike. Hapa ni rural electrification ambayo nimeelezea hapo juu kwenye slide iliyopita. Hizi ni solar lantern, vile kuna taa ambazo zinatumia solar kidogo ambazo tumezipromote sana. Na siku hizi ukienda hata vijijini siku hizi sioni sana watu wanatumia vibatari kwenye kuwasha. Watu wengi wanatumia either tochi au vitaa ambavyo vinakuwa powered na solar au tochi za kawaida. Lakini naona solar ndio imetawala zaidi. Mambo ya vibatari kidogo yameachacha. Alafu nyingine ambayo unaweza ukatumia nishati ya kujadidika ni kwenye masuala ya kupikia. Sasa hapa ni kupika kwa kutumia umeme, ambapo unaweza ukatumia hizi pressure cooker ambazo zinatumia umeme kidogo sana. Umeme kidogo. Lakini kama nilivyoeleza hapo awali, unaweza ukatumia umeme direct kama wa TANESCO, lakini vile vile unaweza ukawa na power bank ambayo unaweza ukaichaji kwa umeme wa TANESCO au umeme wa solar. Nafikiri kesho ukifika TaTEDO utapata maelezo ya kina kuhusu hii, lakini ni masuala ya kupikia ambayo vile vile tunashauri au tunapendekeza yatumie nishati za kujadidika, kwa sababu kwa pressure cooker kama hizi ambazo tunazihamasisha unaweza kupika chakula kama maharage. Maharage tunajua yanakaa muda mrefu. Sasa kwa umeme wa shilingi 200 unaivisha maharage, lakini sidhani kama ukiwa na mkaa wa shilingi 200 maharage yale yataiva. Lakini kwa hizi vifaa sanifu kama hivi tunatumia umeme kidogo. Kwa hiyo kama tukitumia nishati ya kwetu ya kujadidika kama sola, kama umeme, basi unaweza kukuta tukapunguza gharama kubwa kuliko kutumia hata hiyo gesi LPG ambayo inatoka nje ya nchi. Hii hapa ni hii chart inaonyesha jinsi gani ambavyo gharama za kutumia aina tofauti tofauti za majiko kwenye kupika. Huu ni utafiti ambao ulifanyika, ambapo utaona utafiti ulilenga kupika nusu kilo ya maharage na kuangalia je, inatumia kiasi gani kwa nishati tofauti tofauti. Sasa ile ya kwanza ukiangalia kule kwenye rangi nyekundu, ili jiko la kawaida la mkaa ambalo tunaliita improved cook stove, lenyewe kwa nusu kilo ya maharage ilitumia karibu shilingi 1000, karibu 1500 hivi, na mafuta ya taa ilitumia shilingi 600, LPG ilitumia shilingi 800. Hii gesi kwa kupika nusu kilo ya maharage ilitumia gesi ya shilingi 800. Alafu kuna majiko ya kawaida ya umeme inaitwa hot plate ambayo yenyewe ilitumia kama shilingi 700. Lakini baada ya kupika nusu kilo ya maharage kwenye pressure cooker hizi ikakuta ikatumia kama shilingi 180. Huu ni utafiti, yaani matokeo ya utafiti ambao ulifanyika ambao ulionyesha kwamba ni rahisi sana, it's very cheap kupika kwenye vifaa sanifu vya umeme, hasa hizi pressure cooker.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.